Sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika sekta hii ya kilimo. Tupige makofi jamani. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mapinduzi makubwa sana katika sekta hii ya kilimo. Sisi sote ni mashahidi, kwa maana hata mfumo huu ambao tunaendelea nao wa TMX tumezungumza sana katika ile minada 7 iliyopita kwa kazi kubwa ambayo yeye ameifanya. Lakini sanjari na hilo, mmeona juzi tu kilele kile cha nane nane ambacho kimefanyika pale Dodoma na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo wamekuja na mapinduzi makubwa sana katika sekta hii ya kilimo. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Rais ameahidi kuleta trekta nchi nzima kama trekta 10,000 hivi. Na hii maana yake ni nini? Ni kwamba anapotazama kilimo anakuja anatutoa katika jembe la kimkono, anatupeleka katika kilimo kile cha kisasa cha kutupunguzia sisi maumivu kwa kulima kwa mkono. Hem, tumpigie tena makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mheshimiwa DC ameomba sana niyaseme haya tuyafahamu, wana Ndangalimbo lakini wana Nachingwea kwa ujumla wake.
Katika mnada wetu wote wa leo ni kwamba bei ya juu iliyotoka sokoni kwa mnada wa leo wa Runali wa kwanza wa mbaazi ni shilingi 1920 na bei ya chini shilingi 1870.
Naitwa Matokeo Nihika Nihika. Mimi ni mwananchi wa kijiji cha Ikungu Nachingwea. Nimekuwepo kwenye huu mnada wa mbaazi wa kwanza kabisa leo, lakini tunashukuru kwa bei tulizozipata kama wakulima. Pia tumeridhika na mauzo hayo kwamba tuko tayari tutauza kwa 1920 bei ya juu na 1870 bei ya chini. Tuko tayari kuuza na tunategemea tu tupate malipo kwa wakati ili na sisi tuweze kujikimu na maisha yetu.
Kwa majina naitwa Wesa Ali Machelenga. Kwa bei hizi za mbaazi, kwanza nashukuru sana, naishukuru serikali kwa kulisimamia zao hili la mbaazi. Kwa bei ya kwanza kuuza shilingi 1920 na bei ya pili kuuza shilingi 1870. Kwetu sisi wakulima kwa kweli tunashukuru sana.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza msimu wa ufuta salama ambao tumekusanya jumla ya kilo milioni 34,726,000 zenye thamani ya bilioni takriban 117, na leo hii imempendeza Mungu kuanza mnada wa kwanza wa mbaazi ambao umeendeshwa na chama kikuu cha ushirika Runali wakishirikiana na TMX. Leo tumeweza kuingiza jumla ya tani 6,255 kwenye mnada huu na tumefanikiwa kuuza kwa bei ya juu shilingi 1920 na bei ya chini shilingi 1870. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mageuzi makubwa kwenye sekta hii ya kilimo, kwani ameweza kuleta miongozo mbalimbali, amefanya mageuzi makubwa katika mifumo ya uuzaji. Leo hii tunashuhudia minada tunafanya kwa njia ya kidigitali kupitia mfumo wa TMX. Wakulima wameweza kushuhudia wenyewe wanunuzi namna gani wanavyoshindana na wameweza kufanya maamuzi kwa kile ambacho wao wamekishuhudia. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana kwenye sekta hii ya kilimo, na nafikiri kupitia huu mfumo wa TMX utaondoa manunguniko mengi kwa wakulima, kwani wanashuhudia nini kinafanyika moja kwa moja. Matarajio yetu kwa leo yalikuwa ni kuingiza mnadani kilo milioni 8, lakini kutokana na changamoto mbalimbali, maghala makuu kuchelewa kufunguliwa, hii imepelekea kupeleka mnadani Kilo milioni 6,255,000, lakini tunaamini mnada unaofuata tutaingiza kilo nyingi zaidi ya hizi ambazo zimeingia leo, na kwa ujumla wake tunatarajia kukusanya jumla ya kilo milioni 30 za mbaazi ukilinganisha na kilo milioni 17 ambazo tulikusanya katika msimu wa 2023/24.